President nini kiatu, si mungepiga mimi? Wale watu mlipiga president kiatu, si mungepiga mimi? Mungechukua hiyo kiatu afadhali mupige mimi. Mimi nimekasirika usiku yote sijalala. Nilikuwa ninalala naamuka, nalala naamuka, nalala naamuka. Kwa nini mlipiga Ruto kiatu? Kwa hivyo hiyo maneno ya kupiga president, mimi usiku mzima spika sijalala. Usiku yote spika sijalala. Afadhali wangepiga mimi kiatu, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wale watu wameleta Matiang'i tunajua ni watu gani. Wale watu wameleta Matiang'i tunajua ni watu gani. Na hiyo watu wanataka Matiang'i akuwe puppet yao au anawafanyia kila kitu ambayo inatakikana. Na mimi ningependa kupoint watu wa mlima. Wakalenjin walipigia Uhuru Muigai Kenyatta kura mara tatu. Walipiga 2013, wakapiga 2017, Maraga kanalify, tena wakarudia wakapiga. Nyinyi mwapiga tu mara moja 2022, alafu bado mnahepa mnaleta candidate mwingine. Wacheni ukora watu wa mlima. Muache ukora, mumalize deni. Mumalize deni ya Ruto. Mumalize deni ya Ruto. Mumalize deni ya Ruto. Malizeni. Malizeni. Muache kuhepa hepa. Muache kutapatapa. Mumalize deni. Malizeni deni. Mumenikasirisha sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, 2027 lazima watu wa mlima wamalizie deni. Vile Wakalenjin walijituma 2020, 2013, 2017, Maraga kanalify, tena wakarudia wakapiga hiyo kura. Uhuru Muigai Kenyatta akamaliza miaka ngapi? Miaka 10. Mr. Speaker, as I continue, Mr. Speaker, watu wa Nyanza, watu wa Western, akiwemo Orengo, lazima tujue pahali tumetoka. Sisi tumekuanga tukifanya activism kwa miaka mingi sana, na tumefanya hiyo mambo ya activism watu wengine wakikuwa comfort zone. It is our time now to be in comfort zone. It is our time to be in comfort zone. Wengine pia waende kwa mitaro wang'ang'ane, wengine pia waende kwa mitaro wang'ang'ane. Bunge fire, bunge fire. Kwa hivyo mimi ningependa kumalizia, Mr. Speaker, watu lazima wajue nyumba yao inakaa namna gani, na sisi tumeona nyumba yetu watu wanaanza kuitoa mabati. Nyumba ya ODM inaanza kutolewa mabati na nyumba ya UDA, na nyumba ambayo wameanza kutoa mabati ni nyumba ya UDA. Watu wa Nyanza na Western mfunike UDA mabati, mwifunike mabati, maanza kunyeshewa. Tunawaona na watu ambao wanatoa mabati ni mtu anaitwa Wamunyoro. Wamunyoro, Wamunyoro, achana na UDA, wachana na huyu jamaa bwana. Kwa hivyo Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi tunakumbuka wakati Oginga Odinga kule Kenya watu walikuwa wameenda kufungua nini hospitali, Wajaluo waliuawa 2017 wakati nani alikuwa anatoka airport Raila Amolo Odinga, watu waliuawa. Kwa hivyo sisi pia tunataka ile blood parliament pia waonyeshe wale Wajaluo waliuawa wakitoka airport. Hiyo tunataka pia waonekane, Mr. Speaker. Hawezi tuambia tu watu wameuawa na sisi Wajaluo na Waluo tumeuawa kwa miaka mingi sana. Thank you, Mr. Speaker.